Kamati ya Seneti kuhusu afya imeanzisha uchunguzi kuhusu matukio yaliyosababisha kifo cha Travis Maina, mtoto aliyekuwa na miaka 2 na ambaye alifariki akifanyiwa upasuaji kukwamua rato iliyokuwa imekwama kwenye fuvu la kichwa chake. Mtoto huyo alikuwa akihudumiwa katika hospitali ya rufaa ya kitaifa kabla ya kifo chake, ambapo mamake Travis pamoja na shangazi yake walisimulia machungu ya kumtafutia mwana wao matibabu.
Ni wiki 3 sasa tangu Judy kumpoteza kitinda mimba wake Travis Maina aliyekuwa na umri wa miaka 2 tu. Ni kisa ambacho kiliteka hisia za taifa nzima. Kifo cha Travis kikitokana na ajali ya kuogofya iliyomwacha na rato kwenye fuvu la kichwa chake. Ajali hiyo ilitokea Jumatatu moja jioni na iliyofuata ni msururu wa matukio yaliyoishia mtoto huyo akiwa kwenye meza ya upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta, tukio lililoafikiwa baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu. Hii leo simulizi la mamake Travis na shangazie likitonesha makovu ya tukio hilo lililowasababishia machungu mengi.
Wakati daktari alikuja kitu saa 4 hapo, akafunguanisha mtoto, akapiga picha, alafu akamfunga. Nikamuuliza, kwani umemfunga hivyo, kwani hatibiwi? Akaniambia lazima ati waende wajadiliane ili wajue the way forward. Hakurudi, alikuja asubuhi
Kwenye masimulizi ya mamake Travis na shangazie, mapokezi na huduma katika hospitali ya Kenyatta hayakuwa ya kuridhisha, masaibu yao yakianza walipoagizwa kulipa ada ya matibabu.
akanishautia, akaniambia, we mama, enda ulipe pesa alafu ukuje. Nikamuuliza pesa gani, na hiyo karatasi haiko imeandikwa pesa. Nikarudi huko kwa kulipa pesa, nikamuuliza ni pesa gani inalipwa, akaniandikia hapo 20,500. Sasa nikamuuliza hii pesa yote natoa wapi saa hii?
Kamati ya bunge kuhusu afya ikiarifiwa kuwa licha ya uchungu aliokuwa nao Travis na uzito wa rato kichwani, haikumhudumia kama aliyehitaji matibabu ya dharura.
Seriously, masaa zaidi ya 12 mtoto yuko na jembe bado kwenye kichwa. Leo labda ukiweza kupeleka private hospital, the first thing ni kuwa mtoto atakimbizwa ICU. Kwa hivyo tunaona hayo matukio, na najua tutapata fursa, Bwana Chairman, ya kukutana na pia upande wa hospitali ya Kenyatta.
We want to know the name of the first doctor who put you there at 6 up to the next day.
Mimi kwangu niliona kama huko Kenyatta wangeshughulika, huyo mtoto hangekufa juu alikuwa anazungumza vizuri.
Uchunguzi wa kisa hiki pia utawashirikisha wahudumu wa afya waliomhudumia Travis kwenye zahanati alipopokea huduma ya kwanza, hospitali ya Thika Level 5 na hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambako alifariki.
Tulitarajia kidogo angeweza kufanya vyema kuliko jinsi alivyo, lakini kama kamati hatuwezi kwa sasa kuweza kuelekeza lawama hapa na pale mpaka tuweze kuwasikiza kila na mmoja ambaye amehusika.
Wasimamizi wa hospitali ya Thika Level 5 wataelezea yaliyojiri Jumanne wiki ijayo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.